Maisha mengine mwanadamu, yani wanaume, lakini wanaume watakwenda chomwa.
Bi mkubwa. Ama maneno gani ambayo ongea?
Hujui vile ninavyosikia.
Wasikiaje sasa?
Waona vizuri ndetewe mtoto ambaye simjui jana wala juzi.
Ah, bi mkubwa, lakini mtoto wa baba yule. Ha?
Ye mwenye yatima kana Mungu bwana.
Mbona mwenye yatima sasa?
Si yatima. Ama hujui babake na mamake walikuwa.
Ah.
Hebu kamuite, mimi ndichoka.
Lakini baba si ndio anatuzaa sisi.
Najua nyinyi watoto hamjui lolote.
Aisha. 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 Bi mkubwa, basi acha mimi kalime basi.
We yatima, hebu toka huku.
Naam.
Yaani bado unlala tu mpaka saa hizi, hujui kunkucha wala bado.
Shikamoo.
Mara usiniletee uvivu hapa.
Uvivu gani mama? Mimi si lakini kazi zote nafanya.
Hebu chukua fagio fagie. Kazi gani?
Kama mimi ninalala usiku sana hapa, Dida hafanyi kazi yote, kazi ni simu.
Walala usiku sana wachoma maamri. Hebu fagia. Taki ujinga.
Mama, mimi ninachoka, naumwa na mgongo, jana umenipiga na sija kufanya lolote.
Na nitakupiga sana maana hujui vile ninavyosikia. Hebu fagia hapo. Tena haraka haraka na ukachote maji. Mimi sitaki kujua. Wewe rudia uko nyuma, anza uko nyuma. Sitaki kuona taja ni moja hapa.
Mama, lakini sio vizuri. Kwani huwezi kumuita Dida akaja akanisaidia? Hizi taka zote nitamaliza saa ngapi?
Wewe ndikutuma uletwe hapa. Wewe mamako alikuwa ana familia ama alikuwa hakuna ndugu zake? Takuniongeze baadaye, mimi mwenyewe na shida zangu, alafu naletewa mzigo mwingine na familia. Wewe sitaki mza, utalia sasa hivi. Aisha, nitakupiga vibaya, hujui zile hasira niko nazo. Tena njoo paka huku kwangu.
Dida, una nini lakini mbona wafanya hivyo?
Kwani hapa nkwenu? Nakuuliza hapa nkwenu, unkuja kumsumbua akili mama yangu tu.
Si lakini pia umama mamangu.
Hebu toka sasa hivi. Nenda kwenu.
Mabao, naona enjoy maisha.
Mama sharibu.
Wana wapi?
Fanya mpango uoe basi mwanangu.
Una nini?
Dida amenipiga, angalia hizo takataka ambazo amezirudisha kote, kumi nimechoka.
Hebu enuka, kujiachia tu. Ulijiachia, kwani shida iko wapi?
Angalia pia ni kati ya nguo yangu, lakini sio vizuri mama. Kwani mimi nimemkosea nini?
Service. Hebu fagia huko. Kiguswa tu. Hebu fagia fagia haraka haraka.
Natamani mamangu angekuwa hai, mimi nisingepitia.
Hey! Si uende kama kuendeka. Anaenda kwa babako na mamako. Hebu rudi hapa uje ufagie. Rudi hapa. Wewe. We. Lia ukimaliza ufagie. Shenzi mmoja.
Mama, lakini mwenzako nimeumizwa mwili na
Kila siku wakuumizwa. We fagia hapa. Twajua ujui. Hebu lo yatima kalinyamazishe.
Mami nitaenda mpiga vibaya yule, mfungwe polisi, mkuletee kesi.
Mimi wewe hata nakuona nakwambiaje?
He.
Wewe naona hata mimi natamani mama, yalinifika hapa.
Mimi nakwambia yanaingia kichwani mpaka sijielewi.
Waona nini? Waona nini mwanangu?
Mhm.
Wewe si ni msichana sahi.
Mm.
Si utaolewa?
Mm.
Sasa kile ninachoongea, ninachomaanisha utakuja upambane nacho.
Mm.
Na Banda si wajifanya yeye ndio wa kumbembeleza, wa kumpenda.
Kingi wa kumbembeleza. Mm.
Una kelele jine. Yaani yalinifika hapa baba.
Mama
Unajua tungekuwa tuko nyumba ya mjajiwe.
lakini mama we makosa yako, ulishindwaje kumfunga baba akakosa kutongoza akatuletea mwanamke yule?
Mtu atembea na mke wake nitamfunga vipi? Wewe wachekesha.
Yaani mama washindwaje? Ni miujiza miujiza, unatuletea balaa sasa sina raha.
Hebu kali nyama.
Angalia mama, nenda kumpiga utamini. Nitamshindika leo.
Lakini nakwambiaje, hebu rudi, nakwambiaje?
Haya.
Lakini wajua yule atufanyia kazi. Wajua maujui.
Najua.
Maana yuwafagia, yuosha vyombo, sisi tuamfanyie. Sasa wewe usimpige, tumfanyie kama medi wetu.
Sasa maid wetu hapa.
Kwani walinileta kwa nini? Yaani mimi wale nyinyi na shida alafu naletewa mzoga mwingine.
Basi nitamwambia pia nilipie simu yangu ya mkopo leo. Sawa, ngoja nikamshindike.
Akipata mvulana wake mpokoni.
Sasa nimbembeleze ama nipige teki moja.
Sasa hii mnyamazishe. Maana ataka aoshe vyombo.
Aha.
Sawa.
Sawa. Dadangu mpendwa. Sasa we bado alia tu. Eh? Kitu kidogo tu kilicho nilichokufanya. Bado alia tu. Ama kushindike mteki tena. Eh? Hebu enuka hapa. Enuka. Hujui kama wewe ni dada yangu, wewe ni dada yangu nakupenda, lakini wewe uwezekani wewe.
Unataka utanipigia tena?
Tena fanya vyovyote leo upige simu huko wao wazungu wenu unilipie simu yangu ya mkopo.
Mimi nimefanya nini lakini?
Nenda zako kaoshe vyombo.
Hautanipigia tena lakini.
Sikupigi kuanzia leo dadangu mpendwa. Sawa?
Kweli.
Kweli kabisa. Wewe nenda zako ndani ukatoe vyombo uoshe sasa.
Aisha, mbona walia?
Sina kitu.
Hauna kitu? Aisha, una jambo. Niambie, niambie una shida gani? Tuna nini?
Namwambia koshe vyombo.
Haya. Ulikuwa Sara angi lini? Angi ya ndani wewe. Hebu twende, nakwambia ukoshe vyombo.
Mbona mfanya hivyo huyo?
Baba.
Namwambia tukoshe vyombo. Hakufanya lolote. Yeye mwenyewe ni mnafiki, apenda kujilipa kukuona wewe.
Sikiza, wewe ndio apenda kumpeleka yule mwenzako mbio. Wewe ndio apenda kumpeleka.